Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana hapa na Mnandi Junior, Mnandi JR, shabiki na mwanachama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. E bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Kama kawa.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
E bwana, mambo yamekuwa mengi sana. Ligi inafunguliwa tarehe 14, tarehe 12 mkicheza ngao ya jamii dhidi ya watani zenu Young Africans. Lakini vile vile kuna kauli za Mchome, lakini vile vile kuna kauli za watani zenu Jangwani, mkatoe vile ambavyo mliviweka pale wakati mnachimba dawa. Tuanze na lipi? Uchaguzi ni wako. Watazamaji wetu wanataka kujua mbivu na mbichi kuhusiana na hayo yote.
La kwanza tuanze na hili la ligi kwa sababu ndio jambo mama, ndio jambo ambalo tulikuwa tutisikie sasa hivi, ndio tulikuwa tunalisubiri. Ligi imetamatika, tujue kwamba ligi inaanza tena mwezi wa ngapi? Maana inakuaga mwezi wa 9, sometime mwezi wa 8, yani hakueleweki vice versa. Lakini kwa sababu kuna AFCON mwakani tulijua kwamba ligi itaanza mapema zaidi, na kweli taarifa imetoka jana kwa rais wa mpira Wallace Karia akitoa taarifa kwamba ligi itaanza tarehe 14 ya mwezi wa 8, lakini ngao ya jamii sio tena kama mwanzo walivyokuwa wameweka ligi ndogo, tucheze michezo miwili, yani timu nne zikutane, mtu mchezo wa nusu finali apatikane bingwa kwenda finali kwenda kupambana na kwenda kubeba ngao ya jamii. Msimu huu haiko hivyo. Msimu huu ni mechi moja tu, knockout ni moja tu, mchezo wa finali wa ngao ya jamii ambaye utapigwa bingwa wa CRDB na bingwa wa NBC. Tutajua bingwa wa Guest na bingwa halali ambaye kachukua kombe kule Gombani Pemba. Ndio tutajuana hapo kwenye hiyo mechi. Tunasubiri uwanja tu ni upi utakaochaguliwa, twende tukaumane, nyasi zikaungue. Na mimi nimefurahi sana kwa mechi moja. Wangekimbia hawa. Toka jana usiku simu kama 10 zinapigwa kwa Wallace Karia. Kwa nini umeweka mechi moja? Na kati kuna mchezo wa nusu finali, wanajua kabisa Simba atapangwa na Singida, wao watapangwa na Azam, wakimbie, wajivunje, wakimbie kama walivyokimbia kwenye mchezo wa nusu finali wa CRDB. Hakuna kukimbiana, geto moja tu. Ubaya ubaya tu. Kama wachezaji walioingia dirisha dogo, mmeenda kwenye nyumba nyeupe. Je, hao wachezaji wanaokuja hili dirisha kubwa, kati saizi scout wetu wengine tayari wako Marekani kwenda kuchukua vifaa kwenye kombe la dunia huko. Hii hatari. Yaani tutajuana hiyo mechi ya ngao ya jamii. Kama tulichokifanya kile mapokezi ya Simba tarehe 4. Sawa, tumeenda Jangwani pale kwenda kuchimba dawa. Awamu hii sio kwenda kuchimba dawa. Tunaenda kuweka jiwe la msingi la dawa pale. Sio kuchimba tena dawa, tunaenda kuweka jiwe la msingi. Yoyote anayotaka dawa atakuwa aje Jangwani kwa sababu jiwe la msingi hatujaweka. Tutaliweka tarehe 13 ya mwezi wa 8 ndio tunaenda kuweka jiwe la msingi.
Ha?
Yoyote anayotaka dawa atakuja Jangwani. Hicho ndio tutakachokifanya sisi baada ya huo mchezo kutamatika. Hatutowaacha salama. Wajiandae mapema kwenda kuloga, maana akili zao zote zinawaza kwenye shiriki. Waende mapema wakaloge, lakini lazima tuwashenyete. Yaani watake wasitake, mapema sana lazima tuwashenyete.
Mnaonekana kujiamini sana Mnandi mnapoelekea kwenye mchezo wenu wa ngao ya jamii. Kulikoni?
Tumejipanga. Yaani hii tulivyojipanga hii kwenye msimu ulioisha mpaka wakaenda guest wakawa mabingwa. Msimu huu wataenda mpaka kwenye mabanda ya kuku. Wataenda mpaka kwenye vijumba vile vya vile mela huko nyumbani kwetu. Kwenye mila huko. Lakini lazima tuwashenyete. Hatutoacha salama. Kama walienda nyumba ya mtu akafosi kuwa mabingwa, msimu tunawaachaje? Tuna Libasse kina Oula, Elie Mpanzu, kila tuchota chama. Eti kina Alassane Kante, kina Yusuf Kagoma. Hao peke yake tu wamewafanya Simba akawatetemesha akaenda nyumba nyeupe. Je, tukienda kuongeza mchuzi kati itakuwaje? Unaambia kuna vyuma karibia vitano viko njiani sasa hivi.
Vyuma vingapi?
Vitano.
Vinatoka wapi?
Ugali moto, mboga moto, ila maji sio ya moto.
Vyuma vinatoka wapi?
Wewe tulia. Usitake kutafuta tafuta namna gani? Vyuma vitano, acha loko. Sawa? Acha loko player. Folena watano wako njiani. Wala huyo Steven Barker ambaye mimi namuita Donald Trump wa mpira na hatari. Vyuma vitano, nataka vyuma vitano na vyote tayari vinaonekana vishakamilisha utaratibu. Vitano. Yaani watu sasa washaenda kumaliza shughuli ya mwisho kule, kwenda kuangalia wanamaliza maliza vipi kwenye mechi zao za kombe la dunia ili waje Msimbazi.
Ah?
Tuna hatari. Tuna wachezaji wawili wapo kwenye nusu finali ya kombe la dunia wanataka kucheza nusu finali. Sawa? Wapo wanataka kucheza nusu finali ya kombe la dunia. Viwili vipo kule. Kwa scout wetu yupo kule anaviangalia. Vitafika finali vile vyuma ama vipi? Vyuma hivi viwili viko kule Marekani. Alafu vyuma vitatu vinatoka kanda fulani hivi. Yaani na fulani hivi. Vinakaa vingine, mwingine kashatua yuko hapa hapa tayari. Yuko hapa hapa tayari kwa sababu Simba washatoa taarifa yao rasmi leo. Tunashiriki Kagame Cup. Mabingwa wa kihistoria wa Kagame, Simba Sports. Mara sita hakuna yeyote aliyotufikia. Wabaki yote ndizi mapacha eti mara 5, Gongowazi mara 5, Azam mara 5, Gor Mahia mara 5. Sisi tunahitaji kukaa ndizi mapacha. Simba Sports tuko peke yetu. Hakuna anayetusogelea hapa. Kwa tunataka tukaongeze mchuzi kati.
Hamjajitoa huko?
Hatujajitoa, taarifa imetoka mapema tu leo hii asubuhi. Mapema tunashiriki Kagame Cup. Yaani mwaka wa 20 si Ujerumani, hatuendi Uturuki, hatuendi Dubai, hatuendi Marekani. Tunaenda Kigali, Rwanda.
Kwa mwanachama wa Gongowazi Kigali Rwanda, tunaenda kumuonyesha Paul Kagame unyama wa Simba Sports. Sana kadi yule ya Gongowazi tunaenda kumuonyesha sisi ndio Simba Sports tunatua sasa hapa Rwanda. Arsenal si wanatangaza utalii wao pale. Sasa sisi tunaenda kumuonyesha mnyama Simba ndio huyu hapa. Tunaenda kutangaza utalii pale pale wa Tanzania Rwanda. Arsenal wanatangaza Uingereza, sisi tunaenda kumpeleka mnyama Simba anaenda kutangazwa Rwanda, utalii wa Tanzania. Ubaya ubaya tu msimu huu.
Umemsikia Mchome?
Ah, boya tu huyo. Huyo boya kama maboya wengine. Eti anapiga kelele anasema oh, kwa nini kwenye paredi ya Simba main sponsor hawapo? Hayupo Mo wala hayupo Betway na wale wengine wote hawapo. Yupo Jeruti. Sasa lile basi la Simba au la Jeruti? Hivi anajitambua. Basi lina logo ya Simba. Sasa unasema basi la Jeruti lile lina logo ya Jeruti. Basi la Jeruti kama Jeruti lile basi lake lingine lile lina logo ya Jeruti. Kwa sababu ile ni basi la kufanyia biashara vifaa vyake vya michezo msimu huu. Anasubiri mzigo wa jezi uko njiani muda wote kutoka sasa, container 10,000 zinadondoka Tanzania za jezi. Yaani mwaka huu jezi watavaa mpaka watoto waliokuwa tumboni. Yaani Jeruti ana balaa, anatoa jezi mpaka watoto waliokuwa tumboni wote watavaa jezi. Taarifa tulizokuwa nazo mpaka sasa hivi mwamba yuko mbele huko. Muda wote zinadondoka hizo container 10,000 hapo. Wote watavaa. Hasa mtu anapiga piga kelele kwenye paredi hakuna money sponsor. Kwani Simba wameshakabidhiwa lile basi? Uliwaona viongozi wanakabidhiwa? Lile lilikuja special kwa ajili ya mapokezi ya ubingwa tu. Hakuja kwamba kwenye makabidhiano. Yale yalikuja kwenye mapokezi ya ubingwa. Umeona bwana? Yale yamezinduliwa ila bado kukabidhiwa. Pale yamezinduliwa. Makabidhiano bado. Kwani lile basi letu ambayo wachezaji wanalitumia muda misimu yote alikuwa na logo la main sponsor. Si wapo mwe? Wote wapo. Kwa hiyo sisi sio shida zetu. Hata hao wanaomsupport wanasema huyo maoni yake ana hoja asikilizwe, yatasikilizwa kwenye mabwawa. Sawa? Kwenye kinyelo cha Simba ndio atasikilizwa pale kwenye kinyelo cha Simba. Unajua kinyelo?
Eh?
Kinyelo cha Simba ndio atasikilizwa maoni ya Mchome, sio huku. Kile kinyelo kile. Kuna mnyama kwetu anaitwa nguruwe, mnyama nguruwe, mnyama anaitwa fungo. Mnyama fungo anaweza akatoka hapa akaenda kunywa Oysterbay. Anaweza akatoka hapa akaenda kunywa Mlandizi. Akatoka hapa akaenda kunywa nini huko? Mkuranga. Yaani ana sehemu yake maalum. Na sisi Simba Sports tushapata kinyelo chetu. Kinyelo chetu Jangwani. Yaani mwana Simba yoyote ukijisikia haja wae Jangwani. Kile kinyelo cha Simba. Kuna kinyelo cha fungo, kuna kinyelo cha Simba. Kinyelo cha Simba ni Jangwani. Kwa hiyo wewe Mchome maneno yako peka kwenye kinyelo cha Simba pale Jangwani. Kaongelee pale ndo tutakuelewa. Mshabiki pekee alovaa jezi ya Simba mamluki. Sawa, kapata zamana ya kulibeba kombe juu. Kukaa na wachezaji juu ameinua kombe. Nitafutie shabiki mwingine wa Gongowazi. Sawa, unawajua wewe wale maarufu wale. Ambaye kapewa zamana kulishika lile kombe na kuliinua kwenye basi la paredi nani? Zaidi ya Mchome. Wewe nitajie. Ulimuona nani? Mnyasa Media nakuuliza, alafu unavokaga kimya unasababisha mimi kila siku nakwambia nitavunja kamera hiyo. Kila siku nakwambia kamera nitaipasua hiyo.
Kisa
Simekuuliza swali, umeniuliza issue ya Mchome na kuuliza maswali ujibu. Kuna shabiki gani wa Gongowazi ambaye kapewa zamana kulishika lile kombe juu kwenye gari lile? Zaidi ya Mchome tu.
mimi sijamuona mwingine bwana.
Wewe ulimuona pale yule mwenyekiti wao my friends, kalishika ile kombe pale kaliinua.
Mimi sijamuona hiyo.
Mchome kaliinua yeye aliinua.
Amelinua.
Mchome kapewa zamana kwenye siku ambayo wanakabidhiwa ubingwa mbele wa ile Skalia. Ndio mtu wa kwanza kukabidhiwa kombe, kweli si kweli?
Ni kweli.
Hakukabidhiwa kombe na Engineer Hersi. Yule ndio mshabiki halali wa nyuma mwiko, walobaki wote hao Ngalaungweze. Hao wote wanajiita mimi mwenyekiti wa my friends au mwenyekiti wa my friends kwenye mabwawa, kwenye maandamano, kwenye supu. Lakini mwenyekiti wa kombe ni Mchome. Yaani mwenyekiti wa makombe Jangwani ni Mchome. Toka mwaka jana kainua kwapa na mwaka huu kainua tena kwapa. Lakini hao wanajiita mimi mwenyekiti wa my friends. Kazi yake tu kushangilia, tukakaa kwenye kigari kidogo anashangilia. Lakini mwamba kakaa kwenye gari kubwa. Sawa, kakaa kwenye gari kubwa na kombe kaliinua. Muulize mwenyekiti wa my friends alikaa alipanda kwenye lile gari kubwa? Alipanda kwenye kigari kidogo dogo kitauni ice. Au kumuona?
Mimi sikumuona bwana.
Mwenyekiti wa my friends alikuwa kwenye town ice, hakuwa kwenye gari kubwa.
Mimi sikumuona.
Kwa hiyo mwenyekiti wa my friends, mwanachama wa Gongowazi, mzee wa Gongowazi, yani yule ndo atakuwa pewa zamana zote. Ni Mchome Mapopu, kapewa zamana hiyo meja jenerali, kakabidhiwa kombe siku ya kwanza ya ubingwa, lakini siku ya paredi ndo shabiki pekee aloinua kwapa. Si umenielewa kwa makini? Ndio shabiki pekee alioinua kwapa.
Nakuelewa.
Au wazee wanaipa Simba siku tatu mkaondoe mizigo yenu pa. Hakuna mzee yeyote wa Gongowazi aliyopewa zamana kuinua kwapa. Yaani wapo kwenye klabu milele na milele. Toka miaka hiyo mpaka sasa hivi kuna mzee ana miaka 70 na 80 na 90 kama klabu yake ilivyo, lakini hajainua kwapa. Kwapa kainua Mchome. Hata miaka 40 hana ndio kainua kwapa. Wewe unaonaje hapo? Huyo si ndio mwanachama kindakindaki? Si ndio mwenye haki? Huyo ndio mwenye thamani kwenye hiyo klabu.
Na huku kavaa jezi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo jezi ya klabu ya Simba imeheshimishwa. Wazee wa Gongowazi hawakupewa dhamana kushika lile kombe. Mashabiki wao maarufu hawakupewa dhamana kushika lile kombe kuinua pale juu kwenye lile gari. Kapewa Mchome Mapovu kwa sababu kavaa jezi ya Simba. Kwa hiyo jezi ya Simba ina thamani kubwa kwenye ardhi ya Tanzania na East Africa kiujumla. Pengine wamefesa wangevaa jezi ya Simba nao wangekabidhiwa ile kombe waliinue. Na wazee wao wangevaa jezi ya Simba wangekabidhiwa lile kombe wainue. Lakini wameshindwa kukabidhiwa kwa sababu hawana thamani kubwa. Mwenye thamani ni Mchome Mapovu, ndio maana kapewa ya zamana. Eti leo eti atoe ushauri kwetu. Hao wazee mbona walalamiki wampe siku 3 Mchome? Wampe siku 3 Engineer Hersi, kwa nini kamkabidhi Mchome ainue kwako? Na kati wao wapo kwenye klabu muda mrefu, wao angalia heshima waliopewa. Nishafika Jangwani, wameambiwa wazee, wametandika majamvi pale, wakaambia haya wekeni ubani hapo. Wao wanalisomea dua. Yaani wamepewa zamana kulisomea dua, lakini hawakupewa zamana kuliinua kwenye gari ile kwenye paredi. Zamana akapewa Mchome Mapovu. Afu unaniambia hiyo timu, hiyo kikundi cha wauni. Si umeelewa? Hicho kikundi cha wauni. Kwa hiyo lile kombe limepewa heshima ya Simba, sio heshima ya Bwaga Bwaga FC. Yaani hakuna gongowazi yoyote aliyoinua kwa hapa zaidi ya wachezaji na Mchome na kiongozi wao Mwamba ambaye anashangilia namna hii, namna hii hivi.
Anashangilia?
Si alishangilia hivi alipokabidhiwa, nimetoka guest na kombe nimepata. Yani katoka guest na kombe kapata. Hasa msimu ujao sasa, hivi aloshangilia hivi narudi kwake. Ajiandae. Sikasharudi tayari madarakani. Ajiandae msimu ujao. Yaani madarakani yake alirudi kwa mara ya pili, hii imerudi vibaya. Amerudi wakati mbaya. Kajaa kwenye mfumo. Mimi nakwambia, hii si hajapigiwa kula, maana hapigiwi kula. Uchaguzi unafanyika mwezi wa 8 hapo tarehe 3 sijui. Uchaguzi wanachaguliwa wajumbe tu. Yeye na mwenzake wamesharudi. Yaani wao wanaenda kusimamia uchaguzi. Wao ni kamati.
Bwana tumalizie na afisa habari wa klabu ya Young Africans kutembea na chupa ya mafuta.
Chupa ya mafuta ndogo ile, hao anatafuta dumu, atembee na dumu. Sawa, atembee na dumu la mafuta.
Kwani ile chupa ina kazi gani? Lengo lake ni nini?
Nisikilize mimi. Kwa sababu siku zote mwanaume yeyote ambaye ana mipango tofauti, chupa ya mafuta hawezi kuionyesha. Anaificha. Sawa? Sasa kama wewe mafuta unatembea nayo unayaonyesha hadharani, chupa ile ndogo tafuta dumu. Sawa? Sisi pale tayari tushakupa jina ni kinyelo cha Simba. Sawa? Mtu yeyote akiuliza wapi pale ni kinyelo cha Simba. Maana Simba yoyote anapotaka kuchimba dawa pale, mapema tu asubuhi waje Jangwani. Kile ni kinyelo cha Simba almaarufu kwa sasa. Kwa hiyo mafuta anayotembea nayo hayatoshi kwa sababu kichupa kidogo kidogo. Atembee na dumu ndio litatosha pale. Atembee na dumu. Nafikiri pia tuambie pia lamba lamba. Tuambie na wao Gongowazi mnaleta siasa zenu za mpira. Feisal Salum Fei Toto aliwaonyesha Gombani Pemba. Kala umeme katoka jukwani kavaa dari nyeupe. Maana yake ni nyekundu na nyeupe. Msimlazimi brother. Pale alipigwa umeme. Alivyoenda jukwani kavaa jezi gani? Alivaa dari nyeupe. Anakula upepo wa marashi ya karafuu kule. Wewe unafanya yule ni Msimbazi. Eti Gongowazi anakuambia wewe ukitaka kwenda Simba, eti Simba walipe bilioni 1. Kwa kipengele hicho cha mkataba kakuweka nani?
Kwa hiyo tajiri ameshamalizana na Feisal.
Nisikilize. Simba sio shida zetu pesa. Sawa? Sisi shida zetu ni makombe, sio pesa. Pesa ipo nyingi tu. Yeyote anayotaka pesa kwa aje Msimbazi atapewa. Yaani sisi pesa sio shida zetu. Wewe muangalie Feisal Salum atacheza wapi msimu ujao. Mimi nipo hapa. Tunza maneno yangu.
Unasema?
Subiri muda ukifika Feisal Salum inawezekana ukamuona kwenye Kagame. Simba sinasafiri kwenda kwenye Kagame. Inawezekana Feisal Salum nayo ukamuona kwa sababu sisi mwaka huu pre-season yetu ni Kigali Rwanda. Yaani Kagame ndio pre-season yetu msimu huu. Unaweza ukamuona kule anavaa nyekundu na nyeupe.
Wewe bwana wewe.
Mimi nipo hapa. Nyekundu na nyeupe. Feisal Salum. Na huo mchezo ngao jamii tukimaliza wana Simba wote mnaotoka mikoani, zamu yenu na nyinyi kwenda kwenye kinyelo cha Simba. Muwai kabisa mkachimbe dawa pale sababu tayari tushaika jiwe la msingi. Yeyote anataka kuchimba dawa, tukimaliza mchezo wa ngao jamii tunaenda kuchimba dawa tena.
Neno lako ni lipi sasa kwa mashabiki wa Simba?
Andaeni pesa zenu za kutosha, mzigo uko njiani. Ogopa matapeli. Jezi original iko njiani. Ya bwana Logasila iko njiani. Jeruti hana baya. Sisi ndio watu wa kwanza kuvaa jezi yenye thamani kubwa, yenye kampuni kubwa duniani ya dola, Simba Sports. Wengine wote wanavaa KTM hapo. Ndio jezi wanazovaa za KTM hapo Mbagala. Lakini sisi ndio tunavaa jezi yenye thamani inayojulikana, anaotengeneza jezi kampuni kubwa. Nani mwingine anavaa jezi anaotengeneza kampuni kubwa? Kwenye bara la Afrika utakuta kina National huko, Wydad Casablanca, FAR Rabat, Mamelodi Sundowns ndio tunavaa jezi zenye kampuni kubwa. Lakini waliobaki wote ngala mbweze.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.